MCL Digital.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Salama.
Kama kawa.
Mimi ninakujua, labda watazamaji pia wangependa kukujua zaidi. Unaitwa nani?
Ya, kwa jina ambalo watu wanalijua ni Big Daddy. Yeah.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Abdul Latif. Yeah.
Umepata umaarufu.
Yes.
Na umaarufu wako ni kupitia ile clip yako inayosambaa wakati ukiwa unalisakata sebene la Koffi Olomide.
Yes.
Hebu tuambie imekusaidia nini? Kwa sababu sasa hivi tumeona sasa umekuwa superstar.
Sio superstar in such, lakini labda watu wanaona hivyo, lakini mimi bado sijaona huo superstar. Kunisaidia ni kama hivi kukutana na watu kama hivi, unajua kupata connection tofauti tofauti. Bado sijaona manufaa ambayo watu wanaweza kuyazungumzia, lakini kupata connection na watu kwangu mimi ni manufaa makubwa sana. Yeah.
Labda watu ambao walikuwa hawakujui kupitia watu wengine tumekuona katika lile sebene. Yani ilikuwaje kuwaje? Ni harusi ya rafiki yako, ilikuwa ni harusi ya nani? Maana kila mtu anajiuliza, hiyo harusi ya mdogo wake ya nani?
Ya, ile harusi ilikuwa ya dada wa rafiki yangu, lakini naishi nao kama familia. So ni dada yangu tuseme. Katika unajua unapokuwa mjini unakuwa na familia yako nyingine, ukiacha watu ambao umezaliwa nao, kuna watu unaishi nao. So wale naishi nao kama familia. So yule alikuwa na ile ilikuwa ni send off by the way. So ilikuwa ni dada yangu yule. Yeah.
Ukacheza sebene pale mpaka ukasahau hata kutoa zawadi. Ilikuwaje?
Unajua watu alafu nimeona hizo comment watu wanasema nimesahau kutoa zawadi. Alafu watu wanasahau ile zawadi iliyopelekwa mimi ndio ile wazo langu. Unaelewa? Alafu kile nilichokifanya ndo dada nilimwambia nitakuzawadia. Unaelewa? So mkono ni kitu kingine, lakini kile nilichokifanya yeye mwenyewe mpaka leo anafurahia.
Cha kucheza lile sebene.
Yes, na nilimwahidi, nilimpromise kabisa nitafanya hichi kitu.
Mafanikio machache tu labda unaweza ukashare pia na watazamaji, ukiachilia mbali kujuana na watu. Yaani kuna big game deal ulioipata kupitia ile clip.
Ya, bado hazijawa deal kubwa. Unajua mtu ukimwambia deal kubwa lakini anaweza kafikiria mamilioni nini. Lakini at least si somehow kuna vihela vinapatikana, lakini bado hazijawa deal kubwa kiasi cha kwamba nikasema sasa nimefanya jambo.
Kabla ya hapo ulikuwa unafanya nini au shughuli zako haswa ni nini za kila siku?
Mimi ni IT by professional. Yeah, mimi ni fundi kompyuta mzuri kabisa. Kwa watu ambao naishi nao Morogoro, unajua watu hawajui kama naishi Morogoro. Kwa watu ambao naishi nao Morogoro wanajua vizuri sana. Mimi nina umaarufu huu wa kompyuta kuliko umaarufu huu ambao watu wanauona sasa hizi.
IT shekhe na viuno wapi na wapi?
Ndio maana nasemaje, watu ambao wanashangaa, hata watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi wanashangaa hicho wanachokiona sasa hizi. Wanapiga simu kuuliza huyu ni wewe? That's me.
Walikuwa hawajui kama unajua kukata mauno.
Kabisa hawajawahi kuwaza. Na alafu hata watu niliokuwa nakaa nao nyumba moja, unajua mimi nina nishai. Yaani hapo umeniita Mungu ndo anajua. Mimi nina nishai kinyama, lakini watu niliokaa nao kwa nyumba moja kwa wanajiuliza, kuna clip tunaiona, yule ni wewe au ndugu yako? Mimi nacheka afu naendelea na shughuli zangu.
Na mwaliko wa leo kwa Irene Uwoya umeupata kupitia ile sebene au ni kitu kingine?
Yeah, kupitia leo Sabena amenialika yeye mwenyewe, sio kupitia kwa mtu mwingine.
Kutoka Morogoro.
No, nipo da hapa na miezi miwili sasa hivi.
Na da umekuja kwa ajili ya shughuli zako za IT au ni kutokana na superstar unaopata sasa umehamishia makazi?
Yaani kutokana na hicho ambacho watu wanakijua huku ndio kimenifanya niwepo da sasa hizi.
Kwa hiyo sasa hivi makazi yako ni Dar es Salaam.
Sijaona makazi kabisa Dar es Salaam, lakini plan iko hivyo.
Dili zimekuwa nyingi sana kwa Dar es Salaam kwa Morogoro, si ndio?
Somehow, somehow, somehow.
Kwa hiyo tutarajia siku moja utakuja.
Yeah, yani tutegemee mengi kama tukiendelea kuwepo, unajua kikubwa pumzi.
Kuna kitu kingine ambacho umekipanga kupitia ile nani yako? Kwa sababu sasa imekuwa ni brand yako, eh? Kuna kitu chochote umekipanga kukifanya?
Kuna kitu nategemea kufanya, lakini unajua sio rahisi kukisema saa hizi au itakuwa ni mapema kukisema, lakini unajua kichwa bado kinaumia nini nifanye, lakini soon watu wataanza kuona. Kuna vitu vingi nashauriwa vya kufanya, lakini watu wataanza kuona.
Koffi Olomide umekuwa ukikufuatilia sana au basi ilikuwa ni mzuka siku za muziki?
Yaani siku ile ilikuwa ni mzuka, yani Koffi nampenda of course siku nyingi, lakini kile kilichotokea pale ilikuwa ni mzuka tu wa muziki. Alafu watu wengi walikuwa wanaona na comments kwamba ule muziki uliomba wewe, mimi sikuomba ule muziki. Kuna mshikaji wangu alikuwa amevaa shati la kitenge, watu wamemdiss sana yule jamaa. Yule ndo aliomba ile nyimbo.
Mwisho wa siku ukamfunika wewe.
Alafu yule mshikaji wangu sana, kwa hiyo na yeye ndo dada yake sasa kabisa wa tumbo moja. So lakini nilimwambia nitawafurahisha, lakini nimewafurahisha kweli, au unaonaje? That's it. Yeah.
Neno la mwisho labda kwa mashabiki zako.
Mimi ninachoweza kusema, unajua watu wasubiri, kwa sababu nikiangalia kwenye Instagram yangu watu wanauliza sana clips ziko wapi, yani hivyo nikikaa kimya watu wanalalamika. Lakini najipanga, unajua wasizoee kile kile walichokiona. Natafuta kitu kingine cha kufanya watu waweze kufurahi zaidi.
Mwanamuziki gani mwingine ambaye huwa anakuvutia ukiachilia mbali Koffi Olomide?
Mondi ananivutia kinyama.
Mondi. Kwa na nyimbo zake unaweza kucheza sana.
Na nishacheza, sema watu labda kama wafuatilii kwenye account yangu, nimeshacheza, nimecheza Yope Remix, nimecheza ile aloimba na Fally Ipupa inaitwa Inama. Yeah, zote nimecheza. Kwa hiyo watu waingie tu kwenye account Instagram yangu Big Daddy wataona.
Tarajia show nyingi huko kwenye Big Daddy.
Yeah, zinakuja za kutosha.
Una watoto wangapi? Ni baba wa familia?
Familia labda,
Mimi na watoto wawili, lakini sina familia ambayo naishi nayo, ila na watoto wawili.
Familia nayo ilivyokuona ilikuchukuliaje?
Mwanzo ilikuwa ngumu, unajua katika hali ya kawaida familia yangu inavyonijua tofauti na kile walichokiona. Ingawa mama yangu mzazi kile kilichoonekana anakijua. Unaelewa? Mimi nikiwa nyumbani huwa nafanya zaidi ya kile ambacho watu wamekiona. Unaelewa? Hata leo ikitokea nafasi ya kufanya jambo, watu wataenjoy.
Asante sana kwa muda.
Nashukuru sana.
Subscribe MCL Digital.